Wanaoishi na ulemavu kaunti ya Migori wameelezea kuwa hawajapata hamasisho la kutosha kuhusu virusi vya korona. Hali hii imefanya maisha yao kuwa magumu. James Latano alikutana nao, hii hapa taarifa yake.
Ni kilio cha wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Migori msimu huu wa tandavu ya Corona. Masaibu yao ya kukosa barakoa na sabuni inahatarisha maisha yao, haswa wakati wakiendeleza shughuli zao za kila siku.
Kitu cha kwanza, hatuna sabuni ya kujisaidia. Watoto wachanga hawajui kama hiyo ugonjwa unapatikana. Kuhusu wasichana kuoleka, shule venye imeanza kufunga corona venye iliingia, ugonjwa ilianza kuingia na watoto wakaoleka wengi, wakaacha shule.
Wengi wao wasiokuwa na uwezo wa kuona na kusikia wanasema hawajapata mafunzo ya kutosha ili kujikinga na virusi hivyo.
One of the greatest things that has ever faced the people with disability is access to information. Most of this, we hear people talking about it outside, but no one takes steps to reach them. That as partners of the government, that we join hands with the Disability Network and genuinely reach out to individual disability networks on the ground.
Kwa sababu asilimia kubwa ya walemavu wanaishi mashinani, wakilishi wao wanasema ni vigumu kwao kujikimu kimaisha.
Hii COVID-19 ilipokuja imeguza kila mmoja, haina ubaguzi, lakini tunaona serikali imeweza kubagua walemavu, hawapati mahitaji yao inavyostahili. Kulingana na mambo ya ulemavu kwa serikali, we need inclusivity in every sectors, not just in looking just person with disability, but we need inclusivity from national government, from county government, and even sub-counties, even wards.
James Latano, Runinga ya Citizen, kaunti ya Migori.